Heshima kumkaribisha sasa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mheshimiwa Engineer Patrick Mfugale aje naye atoe maelezo mafupi ya mradi huu.
Na mtazamaji, ni kwamba tu baada ya salamu hizo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na sasa tumsikilize Engineer Patrick Mfugale, huyu ni mkurugenzi wa TANROADS, azungumze machache kuhusiana na namna mradi huo utakavyoendeshwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taazima, naomba kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara ya juu flyover katika makutano ya barabara ya Mandela na Nyerere eneo la Tazara, ambayo hivi punde itatuwekea jiwe la msingi la kwanza ujenzi wake. Mheshimiwa Rais, lengo la mradi huu wa barabara ya juu flyover ni kupunguza msongamano wa magari katika makutano ya barabara Mandela na Nyerere kwa kunyanyua njia nne za barabara ya Nyerere ili magari yanayoenda na kutoka upande wa uwanja wa ndege yasisimame katika makutano haya. Hatua hii inakadiriwa kupunguza muda wa usafiri kutoka eneo hili kucross hii crossing ya Tazara utapunguzwa kwa 80%, yaani kutoka wastani wa dakika 45 za sasa na hadi kama dakika 10 hivi. Yaani mtu anayetoka mjini atachelewa sasa, baada ya dakika 50, 45 atachelewa dakika 10 tu. Pia yule anayetoka Buguruni vivyo hivyo. Kutokana na hali ya msongamano wa jiji ya Dar es Salaam, kama mkuu wa mkoa alivyosema, mwaka 2008 serikali iliomba serikali ya Japani kuja kufanya study, na moja ya study ya kupunguza msongamano Dar es Salaam, moja ya mapendekezo ilikuwa ni kujenga flyover hii hapa. Lakini kwa sababu nimesema ni tangu 2008, ni vizuri nikasema nini kimechelewesha mpaka 2016 sasa ndio unaweka jiwe la msingi ya kujenga barabara hii. Serikali ya Japan ilikuja ikatoa fedha bilioni yeni ya bilioni 3.127 mwaka 2013. Lakini zabuni ya kwanza ikatangazwa. Kama unavyojua, zabuni za miradi hii zinatangazwa Japan. Ilitangazwa Januari 2014. Mkandarasi hakupatikana kwa sababu gharama zilizopendekezwa zilikuwa juu sana ya bajeti iliyokuwa imewekwa. JICA na serikali ya Japan waliongeza fedha ili kujaribu kukuta na kumiti ile demands za makandarasi. Kwa hiyo mwezi Septemba tena mwaka huo 2004 tenda ilirudiwa tena, lakini hakuna mkandarasi alipatikana tena kwa sababu makandarasi hawakupatikana na bei walioweka ni juu kuliko ile ambayo, pamoja kwamba JICA waliongeza, lakini wakandarasi wakaja na bei juu zaidi. Kwa hiyo tenda ilifeli tena. Mwezi Mei 2005 ilitangazwa tena, lakini wakati huo JICA waliongeza fedha hadi kufikia yen bilioni 5.193. Hii ni sawa na bilioni 93 kwa fedha ya Tanzania kwa rate ya sasa hivi. Hata hapo mkandarasi hakupatikana. Kikatupelekea sasa tujifunze nini kinatokea, kwa sababu kila ukiongeza hela zile unazotaka makandarasi hawapatikani. Sasa tukaja kukuta kuna tatizo. Tatizo kubwa lilikuwa wakati huo Japani walikuwa wamepata tetemeko. Matetemeko yale yaliifanya sasa makandarasi wengi Waanze wapate kazi nyingi huko huko Japani, kiasi kwamba wakashindwa sasa kuja huku. Kwa hiyo kupandisha bei ilikuwa ni kisingizio tu kwamba hatutakuja huko, tuna kazi nyingine nyingi hapa, na hiyo kwa hiyo sasa ikaonekana hata ilipofika mwezi wa 5 hiyo 2015, baada ya kutopata mkandarasi, sasa serikali mbili zikakaa zikasema tufanyeje? Baada ya hapo tukaendea na kitu kinaitwa selective tendering, ambacho tulichagua moja kwa moja makandarasi wawili ambao walikuwa qualified. Tukawaambia sasa, nyie hebu leteni tenda sasa, hela hii hapa. Baada ya hapo mmoja wao akajitoa akasema siwezi kwa sababu nina kazi Uganda pale Owen Falls najenga daraja. Kwa hiyo ikabidi sasa aje mmoja. Mmoja huyo ndo huyo tulionayo hivi sasa, na ndio leo tunapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi ya barabara hii ya juu. Viwango vya usanifu, barabara hii itanyanyuliwa. Hapa katikati tutajenga daraja lenye mita 425 na daraja litanyanyuliwa juu pande zote mbili, kiasi kwamba mtu unayekuwa unatoka airport hulazimiki kukatisha chini, unapita juu. Kwa hiyo watu wanaokwenda bandarini wao hawakuzuii kwenda mjini, lakini pia ukitoka mjini unaenda zako airport huzuiwi hapa, kwa sababu utarushwa juu ili ukaende utembee juu kwa juu, magari yanayopita chini hapa yasikuzuie. Kwa hiyo utawahi airport. Kama nilivyokwisha eleza, mkandarasi aliyopatikana anaitwa Sumitomo Mitsui Corporation wa Japan, na bahati nzuri mkataba huu ulisainiwa hapa hapa Dar es Salaam, na wewe ulishuhudia wakati ule tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana. Gharama itakuwa bilioni 87.156 na itajengwa kwa miezi 35. Kandarasi mhandisi msimamizi anaitwa Consortium ya Oriendo Consultant na 8 Japanese Engineering Consultants, wako wanane wameungana pamoja kuja kusimamia kazi hii kwa shilingi bilioni 6.282. Utekelezaji wa kazi kwa sasa, mkandarasi amekwisha leta karibu mitambo yote yanayohitajika kwa kujenga daraja hili na ameshamaliza upimaji na maeneo ya kuanza ujenzi. Kazi ya uhamishaji wa miundombinu kwenye eneo hili imeshakamilika kwa 100%. Ili aanze kazi sasa, mkandarasi huyu amelipwa advance ya shilingi bilioni 22.625 kama malipo ya awali. Aidha, consultant na yeye amelipwa jumla ya shilingi bilioni 2.065 kwa ajili ya kazi hiyo ya usimamizi. Fidia, serikali nilisema hapo mwanzo yenyewe inachangia bilioni 8.26 na hadi sasa tumekwisha lipa fidia kwa maana ya uhamishaji miundombinu pamoja na kupata eneo la kuhamishia miundombinu ya shilingi bilioni 4.69 na hadi sasa ndizo zimekwisha tumika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.
Makofi mengi kwa mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale.